Karibu mwanafamilia wa michezo na karibu tuangazie sajili mbalimbali ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na kabla ya kuanza kwa msimu uliopita, Simba chini ya coach Fadlu Davids iliwaeleza bayana mashabiki na wapenzi wa klabu wasitarajie maajabu kwa timu hiyo kwa vile wanajenga kikosi. Kauli hiyo ilitolewa na mabosi wa klabu hiyo akiwemo ofisa habari Ahmed Ally na hata kocha Fadlu kutokana na ukweli Simba walifumua kikosi kwa kutema mastaa kibao, hasa walionekana kuwa na umri mkubwa na wale walioshindwa kuonyesha uwezo. Simba iliwapiga chini kina John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Freddy Michael, Moses Phiri, Kennedy Juma, Henock Inonga, Saleh Kabaraka, Mohamed Musa, Willy Onana na Pa Omar Jobe. Kisha ikaleta wachezaji wapya wenye umri mdogo ambao walishtua mashabiki kwa vile wengi hawakuwa na majina makubwa kulinganisha na waliokuwa waliosajiliwa na timu nyingine kama Yanga, Azam, Singida Black Stars pamoja na Tabora United. Ndipo ikaibuliwa hii slogan ya Simba tunajenga timu ili kuwapunguzia pressure wana Simba, lakini cha ajabu timu ilifanya maajabu kwa kukomaa katika vita ubingwa wa jadi mwisho wa msimu. Simba ikamaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga kwa tofauti ya pointi 4 tu, ikifika fainali ya kombe la shirikisho Afrika ikipoteza kwa matokeo ya jumla bao 3-1. Mashabiki wakajipiga kifuko kuamini kuwa msimu mmoja wa kikosi kinajengwa chini ya Fadlu, timu imefika fainali ya kafu na kinachoichachafya Yanga ambayo msimu mitatu nyuma ilikuwa ikibeba ubingwa wa ligi kuu mapema ikiwa na mechi kadhaa mkononi. Hata hivyo, ghafla mashabiki wa Simba wameshuhudia kikosi cha timu hiyo kikibomolewa tena na wachezaji 9 waliokuwa sehemu ya ujenzi wa timu hiyo kwa msimu uliopita wakitemwa kwa kupewa thank you. Alikopo Aishi Manula, Agustino Okejepha, Deborah Mavambo, Hussein Abel, Fabrice Ngoma, Calvin Kijil, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentino Uma amepewa thank you, huku Omar Omar akirudishwa kwa Mashujaa. Sasa inadaiwa wapo wachezaji wengine wapo njiani kutolewa Msimbazi ama kuuzwa kwa mkopo ili kuruhusu mashine mpya ziingie kwa ajili ya msimu ujao mashindano. Sasa kutemwa karibu kikosi kizima kati ya wachezaji waliounda Simba ya msimu uliopita ina maana kocha Fadlu na mashabiki wanaanza presha mpya ndani ya Yanga, Azam, Singida Black Stars. Zote zimeonyesha mapema zipo bize kuviimarisha vikosi vyao kwa kuongeza watu wa maana. Hazijabomoa timu zilizokuwa nazo msimu uliopita na zilitoa upinzani kwa Simba. Sasa kwa sababu ni kama imeanza upya kusuka kikosi ilichotakiwa kuwa nacho kwa maingizo mapya, ni kama walipanga wamepiga hatua 10 mbele kisha kurudi 15 nyuma. Licha ya kwamba kila timu ina mpango, lakini kupanga si matumizi. Ni kweli ulio wazi, Simba inaweza kuanza hesabu upya na inategemea wachezaji watakaosajiliwa watafanya kitu gani. Hutokea wakati mchezaji mpya anasajiliwa na kushika maelekezo ya kocha mapema na kuzibeba timu kama ilivyokuwa kwa kina Meddie Kagere, Luis Miquissone, John Balaka, Moses Phiri, Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala, Saido Ntibazonkiza walipotua Msimbazi. Lakini wapo waliochukua muda kwenda na kasi au kuchemsha kabisa kama ilivyokuwa kwa Bob Karisar, Pa Omar Jobe, Valentine Mashaka, Mohamed Musa na wengine waliosajiliwa Msimbazi baadaye wakaondolewa. Sasa ukiondoa kipa Aishi Manula ambaye msimu mzima hakucheza kabisa, sambamba na Omar Omar ambaye alicheza mechi moja akitokea benchi, nyota wengine waliotemwa Msimbazi wana sehemu ya mchango mkubwa sana ndani ya timu kwa msimu uliopita. Sasa ukijaribu kuangazia kwa mfano Mohamed Hussein, beki na mchezaji mwanamizi alimaliza mkataba Msimbazi kwa kuitumikia kwa miaka 11 tangu 2014, ameondoka akiwa amefungia bao moja na assist 4, lakini akiwa sehemu ya mafanikio ya timu kwa misimu iliyopita anga za kimataifa kwa aina yake ya uchezaji na kujituma akiwaongoza wenzake kama nahodha. Sasa wengine ni Deborah Nouma Okejepha ni kati ya wachezaji wengine waliosajiliwa msimu uliopita na hawakupata muda mrefu kutumika kwa pressure iliyokuwepo ya Simba kuhitaji matokeo zaidi. Sasa hata hivyo, ukizungumzia juu ya fagia fagia hiyo, kongwe soka waliowahi kucheza Simba wanasema kinachofanyika ni kama ni mkakati wa benchi la ufundi, hakuna anayeweza kuingilia, lakini kama ni maamuzi ya watu binafsi, basi wanaiharibu timu ya Simba.